Nawakaribisha wote wanaotufuatilia katika kipindi hichi cha matamko hapa Vuka Yordan, Arusha, Tanzania, kwa wale ambao wenzetu wako labda nje. Na naomba uchukue Biblia yako ufungue kitabu cha Kutoka, kitabu cha Luka, sorry. Kitabu cha Luka sura ya 19, taanzia ule mstari wa 41 mpaka 44. Na kama unaandika, andika tambua majira ya kujiliwa. Tambua majira ya kujiliwa na Mungu. Tambua majira ya kujiliwa na Mungu. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41 mpaka 44. Huyu ni Yesu wakati anakwenda kukabiliana na msalaba pale Golgotha. Kuna vitu aliviona nyuma ambao wengine hawakuviona na hawakupata ufahamu wa kuvielewa. Biblia inasema hivi: alipofika karibu aliona mji akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Hebu sema, majira ya kujiliwa kwangu. Haleluya. Kuna majira ambayo Mungu anayaweka kuajilia wanadamu. Kuna majira ambayo Mungu ameyaweka kuajilia kanisa. Na Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kila jambo na nini? Mungu anafanya kila jambo kwa wakati ama kwa saa yake. Sasa kanisa lisipoelewa namna Mungu anavyowajilia, ni hasara kwa kanisa, ni hasara kwa wale ambao wanajiliwa na Mungu. Maana si kila wakati Mungu anawajilia. Tunaenda sawa? Sikilize. Kuna saa Mungu anawajilia watu wake aliowakusudia. Kuna saa Mungu anawajilia kanisa lake kwa makusudi maalum. Kazi ya watu hao, kazi ya kanisa ni kuelewa majira hayo. Usipoelewa majira hayo, yakipita, hasara inakuwa upande wako. Na watu wengi Mungu anapowajilia wao, ama wanaona ni kawaida ama wasijue. Kwa lugha rahisi, hawaendagi na hilo wingu. Na lengo la Mungu anapowajilia watu wake ni ili wavuke mahali waliko waende upande mwingine, watolewe kwenye mambo magumu. Mungu anapowajilia watu, anapojilia kanisa ama anapoijilia nchi, lengo lake ni nini? Ni ili wale watu wakielewa awatoe kwenye yale mambo magumu ambayo wasingeweza kutoka.
Awavushe kwenye yale mambo ambayo wasingeweza kuvuka. Tatizo lake ni nini? Watu hao wengi wao wanashindwagwa kwenda na wakati ambao Mungu ameweka. Wanapoenda kinyume na wakati wa Mungu, basi kila kitu, hata ukimuita usiku na mchana, kila kitu kinakwama kwako. Ninaeleweka ninachosema? Ndio maana ujumbe wetu hapo juu, tambua majira ya kufanyaje? Ya kujiliwa. Sikilize. Kuna wakati Mungu aliwajilia watu lengo ili wamjue Mungu. Wakishindwa kuelewa huo wakati, hasara inakuwa upande wao. Kuna wakati Mungu anawajilia watu, anamjilia mtu, anajilia kanisa, lengo wamjue, ajifunue kwao. Wanaposhindwa kuelewa wao wakaona ni kawaida, basi ule wakati ukipita, hata ukimuita usiku na mchana, hasara inakuwa upande wao. Ninaeleweka kitu nasema? Kitabu cha Kutoka sura ya 3, ili uangalie hilo neno ninalosema. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, tusome mstari wa kwanza, naweza kusoma mpaka wa 8. Uone hawa ni wanadamu walijiliwa. Kabla hawajajiliwa walikuwa wanamuita Mungu. Wao walikuwa ni Wakristo, kama ni Ukristo ama ni taifa la Mungu, wanamcha Mungu, wanamtegemea Mungu. Ni uzao wa Ibrahim aliyefanya agano na Mungu. Lakini walikaa miaka 400 hawakujiliwa na Mungu. Wako kwenye mateso, wako kwenye vifungo, hawakujiliwa. Unanielewa kitu nimesema taratibu? Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wangapi? Wa 8. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakifanyaje? Hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Hebu sema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Umeona eh? Maana yake anawajilia. Kabla ya hapo hakuwajilia. Kuna mtu ananisikiliza polepole? Kabla ya hapo ni taifa lake, lakini walikuwa na vifungo. Vifungo vipi? Mstari wa 7 Mungu anasema hivi, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko wapi? Ameyaona, lakini ilikuwa hajawajilia. Tunaenda sawa? Nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yake wanavyowatesa, maana nayajua maumivu yao. Wana maumivu, lakini Mungu hajawajilia. Sijui kama nasema na mtu hapa. Lakini Mungu alikuwa hajafanyaje? Hajawajilia.
Na kwa sababu hajawajilia, maumivu hayakuondoka, vifungo havikuondoka. Tunaenda sawa eh? Sasa hapa Mungu anasema nimeshuka, mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Kwa maana ingine, Mkristo, mtu wa Mungu, hata kama unamuita Mungu siku na mchana, kama hajakujilia mateso yataendelea kuwepo, lakini akikujilia mateso yanaondoka. Sasa inabaki kwako, je, unatambua wakati wa kujiliwa? Sasa angalia, anasema niwapandishe kutoka Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana iliyojaa maziwa na asali. Angalia Mungu alivyokuja na majibu yake. Hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Angalia, anawapasili, maana anawajilia, anataka kuwapeleka hiyo nchi. Mungu akikujilia na ukaelewa, atakupeleka kwenye destiny yako. Usipoelewa utakuwa Mkristo tu wa dhehebu fulani ndani ya hilo kanisa. Wako wengi ambao wa Mungu aliwajilia ili tu wamjue Mungu, ajifunue. Hivi unajua hiyo? Mungu anakujilia ili tu umjue. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3, anasema wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema na huu ndio uzima wa milele. Na huu ndio uzima wa milele. Upi? Na huu ndio uzima wa milele. Upi? Wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Ukishamjua Mungu, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 18 anasema hivi, kuweni katika neema katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Wakati shauku ya Mungu anakujilia ili umjue. Hapo naona anamjilia Musa ili ajitambulishe wamjue. Asema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa baba zako Isaka, Mungu wa Yakobo. Anajifunua ili wamjue yeye amekuja. Mambo yote atakayofanya wajue ni yeye amekuja. Sinaeleweka? Tambua majira ya Mungu kukujilia. Ninaeleweka? Haya. Sasa watu wengi ambao Mungu alikuja majira yale ili wamjue, wengi walikataa. Matokeo yake wengine wakafa katika hali ya ugumu na katika hali ya mateso. Sababu ya kujiliwa hawakujua. Wana wa Israeli, Yesu Kristo anapanda kwenye ile milima pale Yerusalemu. Unajua Yerusalemu ina milima ya kwenda hivi na panda, kwenda hivi. Sawa jamani? Ina maana alipandisha kutoka mahali fulani, alipouona mji, maanake aliona watu. Biblia inasema akaulilia ule mji. Si tumesoma hivyo? Kitabu cha Luka 19:41 anasema alipouona mji aliulilia, akasema laiti ungelijua saa ya kujiliwa kwako. Maana zinakuja nyakati adui zako watainuka juu yako, watakuzingira na maboma yao, watakuhusuru wewe na watoto wako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Haukutambua. Yesu ilikuwa ndio majira ya Israeli kujiliwa ili wawe salama, wakamkataa, ama wakati mwingine hawakumjua. Ndio maana mpaka sasa Wayahudi ukienda pale Israeli wanajua Yesu Kristo bado hajaja. Ndio maana utaenda pale unakuta wanaabudu kwenye kaburi la Daudi mpaka na leo. Sema amina kama unaelewa. Na wanaomba maombi ya cheni, wanaachiana hivi. Mimi nimeenda mpaka pale, na ukienda hapo wana vikofia vyao vile, na wanajua Biblia hujawahi kuona.
Lakini kwa kuwa wamemkataa Mungu, ndio maana asante wao wamemkataa Mungu, akaja kwa mataifa, kwa kina Sumbe, kwa kina Tanzania, kwa kina Kenya, kwa kina nani. Lakini wangejua majira ya kujiliwa, Yesu ilikuwa ndio majira. Nakwambia ingekuwa ni kitu cha ajabu sana. Tambua majira ya kujiliwa. Kanisa unapaswa kuomba ili kumwambia Mungu, saa unapojifunua unipe ufahamu wa kuelewa ni wewe. Maana wengine wanaona ni kawaida, wengine wanaona kama hawajui. Ngoja nikuulize swali. Wingu lile lilipoanza kutembea, Mungu si aliwajulisha? Anasema nitatembea na nyie kwenye hili nguzo ya moto usiku. Hili wingu la mchana ni mimi. Nikisimama msimame hapa. Tukitembea twendeni pamoja. Nikwambie hivi, hilo wingu saa limeondoka, alafu mtu akabaki, atakuwa salama? Basi ndivyo ambavyo Mungu anapowajilia ama mtu mwenyewe ama kanisa ama nchi, wasipotambua hayo majira ni kwa hasara yao. Na Mungu anapokuja kuna kusudi. Utalielewa mbele kidogo. Haleluya. So unakumbuka matamko ni Mungu ananipa. Unaelewaga au unajua haya ni masomo ya chuo? Haya sio masomo ya theolojia, sio masomo ya kuijua Biblia, ni masomo yanayotoka baada ya kujua kusainishwa mbinguni kwamba kila wakati posho ya watoto wangu ni hii. Unapopeleka Mungu anajifunua katikati yetu. Ukielewa jambo hilo litakusaidia sana. Kuna saa Mungu anatangaza. Mungu unajua anatangazaga, si unajua? Mungu anapotangaza, jaribu kujua hayo majira ya kujiliwa. Lakini watu wengine wanaonaga kawaida, kwa sababu watu wengi wamekwenda kwenye madhabahu ambazo hatusemi ya kuzimu, saa ingine ni madhabahu ambayo ni ya kitheolojia. Maana yake nini? Unapata mafundisho mazuri ya elimu ya Kikristo, lakini Kristo hayuko. Kwa nini? Hajifunui. Na kama hajifunui, mtapata elimu ya Kikristo na kujua Kristo na kila kitu basi. Lakini mwenye kuandika hiyo hajifunui. Sasa wanapokwenda mahali ambapo Mungu ana agano na anajifunua, usipoelewa majira anasema nini au anataka nini, ni hasara mbaya sana kwako. Unanielewa? Unajikuta unapishana na mapenzi ya Mungu bila wewe kujua. Na unaweza ukakaa hilo kanisa, ukakaa hiyo madhabahu, kaona wengine wanaenda, wewe ukabaki pale pale. Kwa sababu gani? Hukujua majira ya kujiliwa kwako. Laiti kanisa lingejua majira ya kujiliwa kwao, lingekuwa na ushindi, wala dunia isingekaa iliweze kanisa. Ukishindwa kuelewa majira ya kujiliwa, dunia inaitawala kanisa. Dunia inatawala nini? Kanisa. Kwa mfano, chochote Mungu anachosema ama anapojifunua kwenye madhabahu na ukatambua ni saa ya kujiliwa, ndipo utakaposhinda mambo makubwa. Ndipo utakaposhinda nini? Na ndipo Mungu anapowatetea watu. Na wale maadui ambao wanakutafuta roho yako wakuue, ndipo unakuta inageuzwa, wanauawa wao. Kwa sababu umetambua majira na umesimama kwenye yale majira. Ninaeleweka kitu nasema? Kwa hiyo tambua majira ya kujiliwa.
Muombe Mungu akupe ufahamu huo, ndipo utakuwa salama. Ninaeleweka tunasema? Maana wengi wameshindana na majira ya kujiliwa kwao. Ndio maana matokeo yake wanapita mahali pagumu mpaka leo. Unaomba hakuna matokeo. Sijui nielezeje. Japo watu wa namna hii wameokoka miaka mingi, lakini huwezi kuvuka kwa sababu tumekaa tu kanisani. Huwezi kuvuka. Utavuka kwa sababu kuna namna umepata ufahamu. Mungu anapolijilia kanisa, anapokujilia wewe, unatambua yale majira, ndio ushindi wako unaanzia pale. Ninaeleweka ndugu zangu? Wana wa Israeli walikaa miaka 400 utumwani. Wanaitwa wana wa Israeli, wanaitwa wana wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Si unaona Mungu alipowajilia akajitambulisha, hajakataa, si ndio? Lakini Mungu anasema nimeona mateso yao, nimeona maumivu wanaoteswa. Sasa ulikuwa wapi Mungu? Ulikuwa wapi na taifa lako? Mungu naye atakwambia hivi, niliongea na Abraham, watoto wako hao na uzao utakaozaliwa, utakwenda utumwani miaka mingapi? 400. Kwa hiyo ukiwa utumwani na Mungu ameweka namba hiyo, nyinyi mtaishi kwa neema. Wengine walikufa hawajafa. Walikufa, lakini Mungu anajua watakufa wengine, wengine watasurvive, wataishi. Ilipofika miaka 400, Mungu anatunzaga agano, akawafuata. Ni saa ya kujiliwa. Maana watu wanafikiri wataweza kumweka Mungu mfukoni. Wataongea kwa sababu ni Wakristo, wataongea kwa sababu wamejaa Roho Mtakatifu, wataongea. Sikiliza, mbingu isipofunguka upande wako, utatengeneza dini yako na mwisho ni aibu mbele yako. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hapendelei uso wa mtu, hapendelei mtumishi, hapendelei mtakatifu. Anatamani watu wajue sheria yake, watu wajue saa ya kujiliwa. Atakapowajilia unashika. Maana watu wanapoona Mungu anajifunua, wanaweka kawaida, wasema na kesho atajifunua, na kesho kutwa atajifunua. Wewe hujaelewa. Saa ingine anajifunua kwa sababu ya agano la huyo aliyemuita na jinsi anavyotunza agano. Siku moja nikakwambia, wewe angalia, unapewa ratiba ya ghafla, unaambiwa nenda Dodoma, nenda ukakanyage hapo, nenda paka ofisi za Aris, nenda huko, zunguka huko, toke hapo nenda Mwanza, toka hapo fundisha watoto wangu siku mbili, toka hapo rudi. Wewe ungeahirisha tu kusema tafanya wakati mwingine. Wewe hujajua saa ya kujiliwa. Saa ya kujiliwa haijalishi ni usiku ni mchana, Sumbe anaondoka. Saa ya kujiliwa. Na anaweza kukujilia akwambia hii usifanye, hii fanya. Ndipo utakuwa pamoja naye. Sio mipango. Mipango napangaga na wazee wa kanisa hapa, napanga na viongozi wengine wa kitaifa, napanga na wachungaji wangu, lakini narudi kwa Mungu niangalie ile tuliyopanga. Unaijilia ipi? Unajilia njia gani? Ile ambayo unaijilia na mimi nafuata hiyo hiyo bila kujali. Unanielewa kitu nasema? Mungu ni mkuu kuliko maisha yetu, kuliko umri zetu, kuliko kizazi chako. Mungu ni mkuu sana. Mungu amekaa miaka 400. Wanadamu hapo wanateseka Misri, wamejenga mpaka mapiramidi. Hakuja. Alafu anamwambia Musa, sasa nimeshuka nipate kuwatoa. Mungu akikujilia atakutoa. Anakutoa tu. Kwa hiyo lazima ujifunze hivi vitu. Na Mungu akupe neema kama umeamua kutembea na Mungu. Haleluya. Ninaeleweka jamani? Maana watu wengi wameshindwa yale majira ya kujiliwa na Mungu. Na ni hatari sana. Na wameokoka mpaka leo. Lakini wanafikiri Mungu atawafuata tu kwa huruma. Haiji hivyo. Haiji hivyo ndugu zangu.
Wengine wanajivuniaga, mimi ni Mkristo wa miaka mingi, kabla hujazaliwa mimi ni Mkristo, nimetunza imani. Lakini angalia, kama umetunza imani na unakwenda vizuri na Mungu, tutaona matokeo. Na yale matokeo ni ya utukufu wa Mungu. Wewe ni mtakatifu, unatembea katika njia zinazompendeza, unakuwa shuhuda mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na Mungu anajifunua. Maana yake huyo mtu anatembea na majira ya kujiliwa na Mungu. Wengi walijisifia Ukristo, lakini matokeo yake ikawa aibu. Wakafikiri wataenda tu kwa sababu Mungu aliwatokeaga miaka hiyo. Haiendi namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kanisa kukaa mbele za Mungu na kuelewa majira. Saa Mungu anapokujilia usikosee. Haleluya. Ndipo atakutofautisha na dunia. Na ukitofautishwa huko, watu wa dunia watakimbilia kwa Mungu, maana watampenda Mungu wako. Watasema hakika Mungu yuko mahali hapa bila shaka. Kwa nini watu wengi ni wagonjwa? Watu wengi ni wagonjwa ni kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa kwao. Na saa ingine wameshindana na Mungu na magonjwa haya yakabaki kwenye miili yao, na wengine magumu yakawapata mpaka wakafa, mpaka wakaona ni kama Mungu ana upendeleo vile. Mungu kuna kitu anaangalia, nani anatambua majira ya kujiliwa kwao. Na hata wengine wameshindwa kuvuka katika hali ya uchumi. Hauvuki kwa uchumi kwa sababu una mipango mingi kichwani. Unavuka kwa uchumi kwa kuyajua majira. Una uhusiano vizuri na Mungu, majira ya kujiliwa kwako kwa ajili ya uchumi. Kama hujajua saa ya kujiliwa, Mungu hana huruma, anasema Bwana, mimi nimedumu na imani miaka mingi, Mungu mbona unionekani? Kama hujui majira ya kujiliwa na ukasimama kwenye hiyo nafasi. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Hapa nimeongea mambo mangapi haraka haraka? Nikwambia juu wengine magonjwa na wengine uchumi. Si ni sawa? Hebu ngoja nifundishe kwa mifano hii, labda utanielewa. Nilikuwa najaribu kuangalia watu waliotoa ushuhuda, ziko nyingi sana kwenye simu ya kanisa. Nikaomba chache ambao zingine wamewahi kusikia, alafu nikuulize siri ya hawa watu ni nini? Walijiliwa na Mungu ama ni imani zao? Kuna imani ya kumtafuta Mungu, na Mungu anapokuridhia anakujilia, ndipo unatoka. Kama hajakujilia, imani yako haisumbui. Nimeongea neno gumu kidogo. Imani chanzo chake ni kusikia. Na mimi nataka kuambia, ukiwa na imani ya kumpenda Mungu, ukamlilia Mungu, Mungu akikuridhia atafanyaje? Atakujilia. Asipokujilia, imani yako takuwa nayo, lakini mateso yataendelea kwa sababu hakukujilia. Akikujilia ndio mabadiliko yanatokea. Wajaribu kufikiri wana wa Israeli waliomba miaka mingapi na hawajamkana Mungu? Si bado wana wa Israeli miaka 400. Ni sawa si sawa? Walikuwa na imani, wanajijua wao ni watoto wa Ibrahim, watoto wa Isaka, watoto wa Yakobo. Wanajua miaka imeenda, hawakukana imani, walikuwa na imani, lakini kwa sababu Mungu mwenye kuleta mabadiliko hajawajilia, walidumu kumwamini tu. Wasema hata kama tufe, tufe katika imani. Daniel anasema hivi, ukitutupa mheshimiwa mfalme kwenye shimo la simba na kwenye moto, sisi wewe ni maamuzi yako, lakini sisi hatutamkana Mungu aliye hai. Wana imani.
Ninaeleweka? Kwa hiyo walipotupiwa imani yao, Mungu akawajilia. Alipowajilia alionekanaje? Alionekana mtu wa nne kwenye ule moto. Hata wakamaizi wasema hivi, tulitupa watu wangapi? Watatu. Wanne ametoka wapi? Watatu. Wanne amekuja baada ya imani ya hawa watumishi kukubaliwa mbele za Mungu. Mungu akawajilia. Ninaeleweka ndugu zangu? Hebu tumsikilize huyu mama kutoka Burundi, Bujumbura. Msikilize tu, huenda umewahi kumsikia. Hebu msikilize alafu uone kitu fulani ninachoongelea kikushika zaidi. Twende.
Bwana Yesu atukuzwe. Napenda nimshukuru Mungu. Ni Mungu alinifanyia maajabu. Mimi ni Murundi, niko Burundi, naishi Bujumbura. Mimi nilikuwa naumwa kansa ya kizazi. Nilikuwa naumwa kansa ya kizazi, kilikuwa kinatoa usa, damu na nyama. Ile baba alisema tutoe sadaka ya ujenzi ya kujenga hekalu la Mungu. Na mie nikaomba Mungu, Mungu akanielekeza nikatoa. Nilivyotoa siku tu tatu, siku tatu tu, ile kizazi ikapona, ile damu ikakauka, usa ukakauka, hivi niko mzima. Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana sana. Nashukuru na kanisa la Vuka Yordani na baba vile Mungu anamtumikisha. Asante sana, nashukuru Mungu awabariki wa Tanzania. Napenda tena kumshukuru Mungu, ile semina ya mzaliwa wa kwanza, nilitoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, watoto wangu wote walifunguliwa darasani, walikuwa wanatoka wa mwisho, hivyo wanatoka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10. Nashukuru sana Mungu. Madhabahu ni ya Mungu kweli, ni ya Mungu wa kweli. Watoto wangu walifunguliwa wote, kwa nimshukuru Mungu kabisa. Na kiuchumi Mungu kunatenda maajabu sana. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Kanisa la Vuka Yordani, kanisa la Mungu. Nasikia maelekezo yote, kila kitu baba anasema nafanya, kila kitu baba anasema nitoe natoa. Naona mkono wa Mungu sana kwenye maisha yangu. Namshukuru sana sana Mungu. Tunawafuatilia sana huku Burundi, tunafuatilia kila siku. Mungu awabariki sana sana.
Amen. Kuna kitu umeelewa hapo? Ngoja, wengine wamepita wajaelewa. Anasema yeye alikuwa na kansa ya kizazi. Ni sawa eh? Mpaka hapo ni sawa. Alafu anasema alikuwa anatokwa na nini? Na mausaa na manyama. Si ni tatizo? Si ndio eh? Akasikia hapa madhabahuni mimi natangaza. Natangaza nini? Juu ya mchango wa nini? Wa ujenzi wa hekalu hili hapa. Ni sawa eh? Alafu kilichofuata akafanyaje? Eh? Akamwomba Mungu. Maana yake kama hii kitu ni cha kweli, mtumishi anayesema basi niongoze sadaka ya kutoa. Mungu alimuongoza hajamuongoza? Sasa kwa kuwa Mungu alimuongoza, maana yake Mungu alishuka kumjilia. Anapomjilia akamwonyesha sadaka. Nyuma yake Mungu anataka kumkomboa huyu mtu. Amwamini Mungu. Anapomjilia mtu huwa analeta na majibu yake. Saa hiyo yeye hajui kama Mungu ana plani gani. Lakini Mungu alitoa tangazo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukielewa uelewe, usipokuelewa basi. Kazi ya Mungu haiendi kwa sababu ya mtu ameandaliwa mzuri wa kuongea. Ameandaliwa mtu mmoja mwenye sifa kama za sanguine, anayejua namna kuteka mawazo ya watu. Inawezekana hivyo, lakini watu wale wataangamia na mateso yao. Huyu mama ana kansa ya kizazi, yuko Burundi, Bujumbura. Nitamwomba Mungu tumtumie hata nauli aje. Sikiliza, anasema amesikia tangazo akiwa huko na ana mateso ya kutokwa damu. Mtu mwingine angesema hivi, Mungu, sina hata kazi, sina chochote, nitakutolea nini? Maisha labda ni shida, na umeona ana watoto, si ndio? Amesema na watoto nani ya pili, si ndio? Na unawasikia wanapiga kelele, si ndio? Maisha ya kawaida kabisa. Lakini akasema nikamwomba Mungu.
Kwa hiyo maana Mungu nithibitishe kama ni la kweli, mimi niko tayari bila kujali nina mateso gani, kwa sababu fedha na dhahabu ni za kwako. Yamkini hapa sina, lakini ukiniongoza nitafanya. Mungu akamjilia akamwonyesha. Alipomwonyesha, Mungu anatafuta mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu aliwajilia vuka Yordani, na si tu vuka Yordani, Mungu akatangaza na yeyote atakayechangia hii kitu, nguzo zitakapoanza kwenda juu watu watafunguliwa. Sijui kama watu gani walidaka na wakajua Mungu ametujilia. Ni kipindi kingine cha watu Mungu kufanya anavyotaka. Sijui kama watu wangapi wamefanya, au labda imekuwa ni ushabiki tu. Sasa huyu mama akafanya hivyo, asema ndani ya siku ngapi? Ili kabla hajasahau. Maana hiyo sadaka kabla haijafika vuka Yordani au imefika, Mungu ndio ameipokea, maana yeye ndio amemsemesha. Mimi simfahamu hata sura, sijui hata nyumba yake. Burundi naenda kwa visa, unaenda passport, usipokuwa na passport huwezi kwenda, maana ni taifa lingine. Lakini angalia, Mungu mwenye mataifa yote, mwenye watu wote, anaweza akasema bila mipaka, na Mungu akasimama juu yao. Siku tatu anasema kansa ikaondoka, mausaa. Mtu akifikia usaa na manyama, ndugu zangu, kwenye sehemu za siri ambazo ni laini, ni nini? Si ni kifo? Unafikiria kwenda hospitali? Na yuko Bujumbura, mji mkuu wa Burundi, lakini akapona. Alafu akaanza kusema, na kipindi hiyo tumefundisha juu ya kufanyaje jamani, sadaka ya mzaliwa kwanza. Angalia kitu kilichofanya. Mungu haangalii maombi mengi. Mungu anaangalia imani yako. Na Mungu anapoijilia madhabahu, kazi yako wewe ni kwenda kuuliza, Mungu umemtumia mtumishi wako, ni wewe umesema naye, najua ni wewe. Sasa juu ya hili unasemaje? Ngojea aseme na wewe. Hajasema na wewe, una pressure gani? Watu hawajajuaga nyuma yake. Kwa nini Mungu aseme? Wewe hujajuaga hiyo. Watu wanatoa kwa sababu anayo. Halo, hutafika mbali. Mungu haondoi matatizo kwa sababu anakuonea huruma umetoa. Alimtoa mwanawe kwa uongozi wake. Unampokea kwa uongozi wake. Ndio maana umeokoka, kuna wengine hawajaokoka ndugu zako. Hawaokoki kwa sababu wameokoka. Mungu na hawa wakumbuke, haiendagi hivyo. Wangapi wamenielewa kitu nimesema? Ninaeleweka ndugu zangu? Ndipo unaona magonjwa yakaondoka. Alafu namba mbili, kuambia wengine walishindwa kuvuka kwenye eneo la uchumi. Angalia huyu naye anasema uchumi wake ukafanyaje? Ukainuka. Sijui kama anaeleza mtu hapa. Sikiliza, hili lilikuwa ni tangazo. Kuna wakati Mungu anatangaza saa ya watu kumtumikia kwa fedha. Kwa fedha. Kuna saa Mungu anawatangazia watu juu ya wawe watakatifu. Ngoja nikwambie siri zote. Mungu anapokutangazia wawe watu watakatifu, mimi Mungu ni mtakatifu, maana yake ameona yule ambaye anakuchanganya kwenye dhambi, usipotubu kwa sasa, nyuma yake kombora limeandaliwa, linaweza likakuua. Na mimi sitakutetea kwa sababu najichanganya. Basi kuweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Ukiamua unazitubu dhambi zako, Mungu anakuambia uwe mtakatifu, maana yake ziungame dhambi zako. Unapoziungama dhambi zako, mpango uliopangwa na maadui na maajenti wake, unakuta Mungu wanapokuja wamekuwekea siku ya kufa, wanakuta Mungu amekuzingira. Kwa nini? Anasema nimemnunua kwa damu yangu mwenyewe. Lakini wewe ukikataa, sema haya ni mambo ya kilokole haya bwana. Nani anajua? Sasa niache hata kunywa kidogo, niache hata kufanya dili, niache kufanya hivi. Sawa. Mungu unapiga kelele, iweni watakatifu, acheni uongo, waongo wote na wachawi sehemu yao ni jehanamu. Acheni hiyo kitu. Unakuta watu wanasikiliza mambo, anaondoka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho watoto wake Mungu wametegewa hiyo kitu kibaya. Mungu anasema hata kama wanafanya dhambi ni vile hawajanijilia. Mimi sasa nawajilia ili wajue mimi Mungu ni Baba, ninawapenda, nataka wageuke niwasaidie. Wewe unapuuza, sema leo ameamka Sumbe vibaya, leo ameamka fulani vibaya, leo ameamka nabii fulani vibaya. Kwa hiyo unainuka tu unasema kwani nafanya nini? Baada ya muda unakutana na kitu Mungu hawezi kukusaidia.
Hata wakikubeba wakikuleta kanisani hawezi kukusaidia, maana wakati wa kujiliwa ulikataa. Mungu anatangaza tangazo lake, wewe unaona wanadamu. Wangapi wamenielewa kitu nasema? Wakati mwingine nimalizie hivi, Mungu anatangaza juu ya tangazo la fedha. Sema la fedha. Mungu anapotangaza tangazo la fedha, unakuta Mungu anataka roho za mtu. Mungu amejaa fedha na dhahabu, anasema ni mali yangu. Fikiri madini ambayo bado hata hayajagunduliwa kwenye nchi zetu, mafuta ambayo bado hayajagunduliwa kwenye nchi zetu, gesi ambazo hazijagunduliwa na zingine zimegunduliwa, ni mali ya nani? Nani aliweka huko? Si ni Mungu? Kwa nini leo anakuambia fanyeni kitu fulani, nataka fedha, na mtu atakayenitumikia kwa fedha mimi nitambariki. Unaona tangazo natoka, na mara nyingi mimi nasema Mungu ameniambia, alafu napiga stop na nawaeleza, natoa mafafanuzi. Sasa saa hiyo Mungu amekujilia kanisa. Ndio maana unaona sauti za Mungu inafuata watu, kama ni Burundi, kama ni Amerika, kama anafuatilia. Mimi saa hiyo nimelala nyumbani sijui, au niko mahali, lakini Mungu anawafuatilia wale. Alafu Mungu anambia toa hiki, fanya hiki mwanangu. Bila kujua nyuma yake Mungu alikuwa anafuatilia ile roho, kwa sababu ilikuwa kuna uhalali wa adui, ama kumpiga na magonjwa, kumpiga na mauti, kumpiga na nini, kumpiga na ajali. Kumbe saa hiyo Mungu ametoa ili tangazo, ambia mwanangu, ningekufikiaje wakati una uhalali fulani? Sasa Mungu ni wa haki, kwa hiyo nitakufikia kwa sababu nimetoa tangazo. Mimi nimelijilia nchi, nimejilia taifa, nimejilia kanisa, nimejilia. Kwa hiyo nimewapa kazi. Kwa hiyo Mungu anaposema namna hiyo, anataka roho ya nani? Ya huyo mtu ashinde. Manake amshindie vile vita, vita vya mauti. Saa hiyo Mungu anataka amshindie vita vya magonjwa. Saa hiyo Mungu anataka amshindie vita vya uchumi. Lakini bila kujua siri yake. Biblia inasema mtakapokubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa watu wanaona ni kawaida tu, mimi nitoe hela zangu niliyoweka akiba zitakujaje tena? Mungu anambia nimekujilia lo. Ambia bwana, wachungaji siku hizi naye wachanganya mambo. Sio kila mchungaji mchanganya mambo. Kama mume wako ni msumbufu, sio kila mwanaume ni msumbufu. Kuna wengine wamenyooka wanakaa vizuri na familia zao. Kuna wengine ni wacha Mungu. Kuna wengine wamedoboa doboa huko. Wewe usichanganye watu bwana. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Hebu sikiliza hii. Hebu sikiliza. Hii ilikuwa ya nini? Ya mkutano eh? Hii ya mkutano tulifanya Singida, uwanja wa Bombardier, kama miaka mitatu sasa, si ndio? Miaka miwili mitatu. Miwili iliyopita, si ndio? Hebu sikiliza, huenda hii ikaonyeshwa ya picha, maana siku ile ilikuwa imepicha. Angalia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Imelda Joseph kutoka Simiyu. Ilikuwa 2023, kulikuwa na mkutano pale Singida, uwanja wa Bombardier. Nilihudhuria huo mkutano, nilikuwa na shida ya kutokuzaa. Mwenyezi Mungu akawa amenifungua, nikawa nimeombewa na mchungaji. Mchungaji akanitabiria kwamba hivi nitajifungua mtoto wa kiume na jina akamuita Ezekieli.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Imelda Joseph, nimetokea Simiyu. Nimekuja na tatizo ambalo lilionisumbua miaka 12 kwa sasa kwa kutokuzaa. Nimekuja hapa ni tumbo likiwa linaniuma, tumbo la chini pamoja na kiuno. Hilo tumbo huwa linaniuma kila siku alfajiri, tumbo linaniuma yani kama vile unawaka moto. Yani nina miaka Nimeenda kwa waganga, nina chale mwili mzima umeenea kwa ajili ya kutokuzaa.
Miaka mingi. Wataalamu sasa wanasemaje huko wanapoenda kukuchanja, wanasemaje?
Wanasema kwamba hivi nimeonelewa, kizazi changu kimechukuliwa kikaenda kufichwa kwenye kibuyu. Wengine ukienda wanakuambia kwamba hivi kizazi chako umechukuliwa nguo ya ndani wakaenda kuificha.
Na sasa wanapokuchanja wanasema wanarudisha.
Ndio.
Wakarudisha sasa.
Wengine wanakutoa usiku, wanakupeleka sehemu ambayo haijaota manyasi, wanakuogesha midawa, lakini hakuna kitu.
Ndio.
Sikufanikiwa, lakini Bwana Yesu kanitendea mambo makubwa. Na sasa siku ya kwanza ya mkutano nilipokuwa hapa, tumbo nikasikia limefanya
Ulipokuwa hapa sasa wakati tunaomba. Ndio. Likama likakata.
pamoja na kiuno.
Ndio.
Nikamwambia mwenzangu, sielewi, Mungu kanifanyia maajabu.
Oh.
Nifanyia maajabu Mungu, mpaka sasa ni mzima.
Unasikia uzima. Mungu wangu.
Na mayai yanacheza, nina miaka 12 mayai yangu hayachezi.
Oh. Oh.
Mungu amenitendea maajabu pia. Jana watesi wangu ambao walikuwa wananisema vibaya juu ya mume wangu, asubuhi ya leo wamenipigia simu.
Watesi wako wanaanza kukupigia simu.
Wamenipigia alfajiri simu watesi wangu wakinisalimia.
Wakikusalimia mama. Wewe si tulisema wasamehe, waachilie.
Ndio, nimeshawasamehe.
Lakini wasiende kukupa vitu vya kula.
Ndio.
Adui yako akiwa na njaa wewe ndio mlishe. Yeye kama ni adui kaa naye mapozi.
Namshukuru Mungu hata sasa naendelea kupiga simu kwa ndugu zangu wanipatie hata nauli ya kurudi nyumbani. Namshukuru Mungu sana maajabu aliyonitendea mpaka sasa.
Sasa unataka mtoto gani?
Nataka mtoto wa kiume tena ikizidi hata mapacha.
Ikizidi hata kama pacha. Unasikia? Nitazame. Mungu ananiambia wa kwanza atakuja anaitwa Ezekiel, wa pili ataitwa Dora.
Amina. Amina.
Ataitwa Dora.
Amina.
Lakini wa kwanza atakuja nani? Ezekiel.
Ezekiel.
Hatakupa mapacha ila atakupa Ezekiel kwanza, alafu atakuja Dora.
Amina.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amina.
Naelewa?
Amina.
Jesus. Jesus. Na kila mtu ambaye ana utasa, leo ndio siku ya kufunguliwa kwenda kupata watoto. Barikiwa sana. Nenda Mama Ezekieli, Mungu akubariki sana. Hamsalimia Baba Ezekieli.
Amen.
Asante sana.
Ushuhuda unaendelea.
Na kweli nashukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume Ezekieli ambaye ndo huyu hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Mungu naomba ambariki sana mchungaji, amzidishie maisha marefu. Huyu hapa Ezekieli.
Mpe Yesu makofi. Kuna kitu naelewa. Huyu mtu alitoka Simiyu, anasikia tuna mkutano Singida, akamwamini Mungu. Lakini miaka yote ngapi hajapata mtoto? Miaka 12. Si ndio? Lakini amekuja na imani. Imani yake aliyokuwa nayo Mungu hakuwa amemjilia. Unanielewa? Mungu hakuwa amefanyaje? Amemjilia. Ameenda kwa kuhani ili aone Mungu anamjilia au haji. Niliposimama mbele yake pamoja na kuonyesha alikuwa amefunguliwa ili kuthibitisha, angalia Mungu ananitamkia na watoto. Alafu wanaondoka. Mungu ananijilia, mbingu zimefunguka kwa ajili ya huyo mwanamke. Huenda ameomba kiasi gani, lakini mbingu ilikuwa haijafunguka. Mungu hakumjilia. Saa hiyo anatoa kwa ushuhuda, maana watu walikuwa ni saa ya ushuhuda Singida, si unakumbuka? Watu walifunguliwa mapepo na nini, na yeye anasema ana machale mwili mzima kama alivyoshuhudia, lakini aliona ishara Mungu alikuwa anapita kumfanyia ukarabati. Alafu wakati nasimama nasikia Mungu sasa ananiambia huyu anataka mapacha, lakini sio mapacha, anaanza mtoto wa kiume kwanza, baadaye aje wa kike. Alafu ananipa na jina, alafu hapo hapo namsogelea namtamkia jina. Imetokea haijatokea? Sikiliza. Na watu wengine wanajaribu kuiga. Haiendagi kwa sababu wewe ni kuhani unaamua kutamka ili Mungu akufuate. Haiji. Mbingu na nchi hazikuumbwa na mwanadamu, ziliumbwa na Mungu. Ni lazima si tumfuate Mungu ili Mungu atujilie. Anapokujilia ndipo ajifunue, Kwambia useme nini? Anaweza kukujilia akakwambia nyamaza. Nimeeleweka? Una imani na mimi nina imani. Mungu anapokujilia ndipo majibu yanatokea. Haijalishi umewekewa mkono na mtumishi au hujawekewa. Kwa hiyo mfano mzuri ilikuwa tupo hapa, hatujui hata pesa tunapata ngapi. Nimetoaga na ushuhuda jinsi tulivyofikishwa hapa, hatukuwa na hela Ngaramtoni na jengo linaendelea, hatuna pesa. Ukipanua jengo unahitaji viti, vinahitaji speaker, vinahitaji boosters, vinahitaji speaker, hatuna pesa. Lakini mbingu zilipotujilia ukapewa uongozi, hakuna atakayeweza kupinga, inaenda. Na wengine wanashindwa kuamini kwa sababu wanamjua Sumbe, baadaye akitoka watapigiana mikono, kisha hajui Mungu amemjilia au hajamjilia. Sasa wanaweka mazoea, wakati mimi siweki hata mazoea. Anaponijilia nafanya chochote anaponiambia. Kuna kitu umeelewa? Kuna kitu umeelewa? Maana Mungu anasema nina imani. Imani yako imefika wapi? Wamwendeao Mungu lazima waamini ya kwamba yeye yuko. Hiyo ni imani. Na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao. Sio wewe unapata, yeye Mungu ndio anaamua kutokana na imani yako. Unaweza kaomba mwaka mzima matatizo yanazidi. Shida nimekwambia ni kwa sababu hajakujilia. Ndio maana akikujilia kiwango cha imani yako kinapanda. Hakipandi kwa sababu unabustiwa maandiko matakatifu, unabustiwa. Unaweza ukayaandika, unayajua maandiko yote kutoka Genesis mpaka Revelation, na yakakaa kwenye moyo, yakakaa kwenye ufahamu, lakini mbingu kama haijakujilia hayafanyi kazi. Sasa nataka niseme, umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Ukielewa mpaka hapo, unapaswa kuombea madhabahu sana. Kuna matangazo kama ambayo Mungu anatangaza. Nimetangaza juu ya Dodoma, nikakwambia hata mimi nipa shida. Mungu ananiambia Dodoma, wakati hapa ndio tunataka tufanye bibi harusi hapa akae vizuri. Usipoelewa najiliwaje kanisa linajiliwaje, wewe unaona kama usumbufu. Kumbe ndio saa ya Mungu anakupa kazi ya namna hiyo ili wewe ukamsikilize. Mwambie Baba, nina imani umesema na mtumishi wako. Sasa mimi upande wangu nifanyeje? Upande wangu nifanyeje? Upande wa familia nifanyeje? Upande wa kampuni nifanyeje? Upande huu tufanyeje? Mungu mwenyewe aje akwambie 1, 2, 3, fanya. Unapoondoka haufanyi sasa kwa sababu ya Sumbe aliyetoa tangazo, unafanya kwa sababu mbingu imejifunua kwako, imekujilia. Na inapokujilia, unapofanya, angalia, atakufanyia surprise ya ajabu sana. Unabaki ukija kushuhudia hapa, hata Sumbe anashangaa. Kila mtu anashangaa, hivi Mungu amefanya hivi? Si amekujilia. Tangazo anatoka hapa, mwanadamu anatangaza, unaelewa. Alafu wewe unarudi, una imani kwa Mungu, unataka viwango vyako vipande, unarudi kumuuliza Baba, kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya jambo hili umelitangaza, mimi mtumishi wako, mimi chombo chako, mimi nifanyeje? Maana Mungu anakujua kila moja, uwe shambani, uwe mjini, uwe unafanya kazi, uwe ufanyi kazi. Mungu haijalishi hiyo, yeye anachotaka akujilie, akwambie mwanangu, nathibitisha neno langu, mimi ndio nimesema, sasa leta hichi kitu, fanya hiki. Watu wengi wanafikiri labda wataibiwa mali zao. Mungu sio mwizi. Yesu, shetani ndio mwizi. Umenielewa? Mungu ni mlezi. Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuiendea. Yeye ndio akikujilia anaanza kukufuatilia. Anambia, sio hapa, nenda hivi. Sio hapa, nenda hivi mwanangu. Sio hapa, nenda hivi mwanangu. Wewe jaribu kuangalia kumbukumbu zako.
Watu wote ambao Mungu amewasemesha, iwe ndani hapa kanisa au nje ya kanisa ama mataifa, ambao wamefanya kazi ya kuchangia kazi yoyote, iwe kununua kiwanja, iwe kujenga, vyovyote, ambao walisikia Mungu akitangaza hapa, alafu na huo Mungu akaenda kuwasemesha. Angalia baada ya hapo, angalia mambo waliotendewa na Mungu kama surprise. Mungu anasema mtakapokubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Maana yake kama ulikuwa na magonjwa ya kufa yanaondoka, si mema ya nchi yanakuja jamani? Mungu anakutengenezea na uchumi. Hebu msikilize huyu mtu kutoka Amerika. Ametumia hii nani? Njoo soma hapa, maana wengine wanaweza kusema mimi nasoma. Gudila njoo, wewe ndio unashika simu ya kanisa. Njoo soma hapa mama. Alinionyesha hata na hii, nikamwambia hata hii hebu ichape. Hebu nani hapo? Iskani toa. Njoo mama. Ngoja mzee wa kanisa asome hii, ni moja ushuhuda. Wewe sikiliza tu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea.
Ni nani?
Mimi kwa majina anaitwa Fatma Ishetabo kutoka Marekani. Baada ya kuhudhuria semina ya kutengwa na mizimu, alikuwa akifuatilia kwa njia ya mtandao kwa siku 3, Mungu akaniongoza sadaka ya kujitenga. Nilipotoa ile sadaka na kushiriki baada ya Jumapili ya tarehe 8 mwezi wa 6 2025, Mungu aliniponya vidonda vya tumbo. Lakini pia Mungu aliniponya hepatitis B tarehe 9 mwezi wa 6. Nilienda hospitali kupimwa, madaktari walishangaa, walikuta kila kitu kiko nomo, wakanipangia nirudi tarehe 10 kupiga picha ya maini, wakakuta ipo vizuri. Namshukuru Mungu sana. Lakini pia namshukuru sana Mungu kwa kufungua milango ya kazi. Tarehe 10 mwezi wa 6 kuna mtu alinipigia simu eti kuna kazi sehemu wanatafuta wafanyakazi. Tukaenda, waliotushirikisha waliambiwa warudi watapigiwa simu, ila mimi na rafiki yangu tuliambiwa turudi tarehe 12 mwezi wa 6 kufanya orientation. Hivyo nimefanya orientation, nasubiri tarehe ya kuanza kazi. Mungu amenishangaza sana. Namshukuru sana Mungu. Madhabahu ya Vuka Yordan yanalipa. Mungu akubariki na ibariki huduma hii ya Vuka Yordan.
Asante sana. Mpe Yesu makofi. Huyu umeelewa msingi wake wa kuja kupona ilikuwa nini? Kujitenga na nini? Angalia. Alipokubali kujitenga, ina maana tulisema watu wanaenda kuomba siku 3 baada ya mafundisho. Kutubu na kuomba rehema na kujitenga na mizimu. Mungu anaingilia kati, anakuongoza sadaka ambayo itakuja kujenga madhabahu mapya. Mtu huyu amefanya kwa uaminifu na Mungu akamsikizisha namna ya kujitenga. Akachukua hatua ya kuja kujitenga. Amejitenga, mateso ambayo ilikuwa muda mrefu, angalia, yanaondoka yote na uchumi na Mungu anashughulika nayo. Mungu akikufungua, akikujilia, sikiliza, Mungu ni mwanauchumi. Sema Mungu ni mwanauchumi. Mungu akikufungua kwenye afya, anakufungua na uchumi wako. Sema amina. Uombe na wakati wote utambue majira ya kujiliwa na Mungu. Haleluya. Mungu mwema akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Na nataka nitoe tangazo hili. Kuna baadhi ya watu wanatoka mbali. Itoshe tu kusema mbali. Na sio wote wanaokuja nia mbaya, wana nia nzuri. Wengine wamekuja wamejizindika. Wameenda kwa waganga wakajizindika kwa mambo ya kichawi. Lengo lao wasijulikane, na lengo lao wametafuta kuharibu hii kazi ya Mungu. Wale wanaokuja kwa ubaya, nataka niwaambie, lengo kuja kushindana na huduma, ama kushindana na mimi, ama kushindana na watumishi nilionao. Na wauliza swali fupi, nani aliyewahi kushindana na Mungu akashinda? Hamshindani na Sumbe wala na huduma hii wala na watumishi nilionao wala na kanisa. Mnashindana na Mungu aliye hai. Na nataka niwaambie ninyi ambao mmejizindika na mnajipanga mnakujaga lengo kuwatafuta na watumishi, mtakufa kifo cha kibinadamu, hamtaishi. Na macho ya wanadamu wa mwili wa damu na nyama watawaona na watasikia mmekufa. Ninyi mliotoka mbali, sio wote, mmejizindika, hamuokoki, mnajifanya mnataka maombi, lakini mmejizindika kwa waganga. Ninyi ni wachawi. Lengo mvuruge kazi. Kazi haivurugwi, msingi wake ulishasimama. Haiwezekani. Haiwezekani. Hii sio kazi ya kidini. Ndio maana kanisa hili lina utaratibu wake, limesajiliwa, linafuata sheria za nchi, ni la heshima. Hakuna mahali mambo ya mbwembwe mbwembwe hapa. Kila anayeingia hapa yuko salama, lakini unayekuja kwa njia mbaya, Mungu amenihakikishia na kuniambia nitoe tangazo. Kama hajaniambia sisemi ngo. Mbingu sio za kwangu. Lakini ameniambia utakapotoka hapa, mpango wenu umebounce, mtakufa na wenye macho wataona. Sio kiroho, kibinadamu mtazikwa. Na kazi hakuna atakayeshindana na Mungu akawa salama. Naomba simame kwa miguu yako. Kwa hiyo unayetumwa kufuatilia kazi hii, hilo ni angalizo. Wewe ni mwanadamu wa damu na nyama tu. Kanisa hili lina nidhamu ya Mungu. Tunamwogopa Mungu kuliko kitu chochote. Kuliko kitu chochote. Hapa hatusemi siasa. Fuatilia kutoka Januari 2023, 2019 mpaka na leo. Hutaona siasa hapa. Kwa sababu nimepakwa mafuta kwa ajili ya roho za watu. Watu hawa wanapotoka wanaweza wakawa wote, tukitoka ni mali ya serikali. Tukiwa ndani hapa ni mali ya Mungu. Tunamwadhimisha nani? Mungu, si kitu kingine. Kwa mtu asihangaike kufikiri labda kuna siku ulimi utateleza watafanya hivi. Hakuna hiyo kitu. Hapa ni Mungu. Labda niwaambie hivi. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali pia. Nikamwangalia akasema hivi, Sumbe, nikamwambia naam. Wewe si askofu wewe. Mbona uzungumzi mambo mengine bwana yanayoendelea nchi, sijui watu wanatekwa na nini? Nikamwambia unamaanisha nini? Sema wenzako wanaongea. Wenzako wanaongea, sasa na wewe uongee. Nikamwambia sasa kama wameongea si wamesikika? Unataka mimi niongee nini? Si wameongea? Akasema na wewe sema bwana. Nikamwambia hivi, ngoja nikujibu. Kanisa hili haliko mafichoni. Kuna umoja wa makanisa ya Kikristo Tanzania. Tuna viongozi wanaitwa wa CPCT wilaya, CPCT mkoa, CPCT taifa, si ndio? Si ni sawa?
Ni maaskofu kama mimi, lakini wamechaguliwa kwa utaratibu mzuri wa vikao husika. Kwa hiyo kama kuna jambo la kujadili juu ya nchi au juu ya eneo, basi tunaitwa vikao vyenye uhalali. Tunakwenda tunaongea. Sasa yale ambayo ni ya muhimu viongozi wetu kutusemea, labda kwa serikali ama kwa nchi, si watasimama kusema kwa niaba? Ni sawa, si sawa? Na hata serikali ikisikiliza watasema watu hao wamekusanyika, mawazo yao tuwasikilize, wamewasilisha hii. Si utasikilizwa? Lakini kama mimi nikisema hapa, yule naye hapo, makanisa hapa jirani yako karibu 10, mjini hapa makanisa maelfu, si ndio? Kwa hiyo kila mtu akisimama anasema, kila mtu anasema, kila mtu anasema. Hata kama serikali itasikiliza, isikilize la nani, lichukue la nani, liache la nani. Si ni fujo? Wangapi leo kitu nasema? Nikamwambia kuna utaratibu, ila Mungu akinisemesha, huyu ni Mungu, na nikajua ni Mungu ameniambia sema, nitasema kwa unyenyekevu, maana ni Mungu, lakini si vinginevyo. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari ya 45 na kuendelea, Yesu anaingia kwenye nyumba ya Mungu, kwenye hekalu la Mungu, anakuta watu wanafanya biashara. Akachukua kikokotoo akaanza kuwapiga. Mwisho akawaambia hivi, nyumba hii inaitwa nyumba ya baba yangu, nyumba ya baba yangu ni nyumba ya nini? Alisema ya siasa? Alisema ya biashara? Ni ya sala. Wala sio cha sakos, wala sio miradi ya upatu, ni nyumba ya nini? Ya sala. Ndio maana tukiingia hapa tunamtazama Mungu tu. Tukitoka hapo kila mtu amheshimu mtu na kila mtu afanye kazi zake. Hata kama nimesafiri, nipo sipo, mtu akisimama hapa amemwomba Mungu aseme kile ambacho kitafundisha roho zetu. Maana hapa ni nyumba ya sala, watu wataingia waida wote, lengo lao tunamtaka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ili atusikie. Tukitoka na watoto wetu, basi mambo mengine yaende huko. Kama umeelewa sema amina. Nikamjibu huyo mtu hivyo. Ndio maana fuatilia rekodi yangu. Mimi sijawahi kuwa mwanasiasa wala wa chama chochote. Mimi niliitwa na Mungu, alinitokea kwa moto. Wewe utaona vitu vya ajabu ajabu. Kazi ya nyumba ya Mungu ni hiyo, kumwabudu Mungu na kuombea, kama ni nchi, kama ni viongozi wetu waliopo na wengine na kila kitu, ni kumwambia nani? Mungu. Maana hao naye ni watu aliowaweka kama sisi, ni wanadamu, wanapaswa kuombewa. Lakini mambo mengine ni huko. Hapa ni nyumba ya sala. Siku zote tunapokuja na watoto wako na wageni, waelewe hii ni nyumba ya nini ndugu zangu. Basi asante kwa kunisikiliza. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatufundisha jinsi ya kutambua, jinsi ya kujiliwa. Na ndio maana unapotujilia kila kitu kinabadilika na wewe unatukuzwa.
Hata Bwana Yesu alipokuja katika mwili wa damu na nyama, ndani yake ilikuwa ni wewe Mungu. Kuna mambo mengine alikusubiri wakati anangojea kujiliwa. Walipoenda na kualikwa ile harusi ya Kana kule Galilaya, neno lako nasema alienda pamoja na wanafunzi wake. Na kisha kwenye sherehe ile divai ikawatindikia. Watu wote wakamwelekea mama Yesu ama Miriam, wakasema divai imewatindikia. Na yeye akamwambia, sio mimi, mwambieni huyu Yesu Kristo. Na Yesu akamjibu mama yake akamwambia Miriam, tuna nini na wewe mama? Saa yangu haijafika. Maana yake Mungu ulikuwa hujashuka kuwajilia kwa jambo hilo. Lakini Miriam alisisitiza akasema, lolote atakalosema Bwana Yesu basi mfanye. Na Yesu Kristo alinyamaza kimya. Biblia haituambii ni kwa muda gani, lakini alikuwa anasubiri kujiliwa na wewe Bwana. Na ulipomjilia ukamruhusu, angalia miujiza mikubwa ilifanyika. Na kutoka hapo Biblia nasema ndipo wanafunzi wake wakamwamini. Viwango vya imani vinapanda pale ambapo Mungu tunapokutii na wewe ukajifunua, ndipo Baba watu wanapoanza kukutofautisha. Mungu wa kweli anayetembea na kanisa, Mungu wa kweli anayetembea na watu wake. Na asante Bwana, wajalie watoto wako kujitambua, ili kila wakati wajue unapowajilia kwa njia kutaka wakujue kwa upana, unapowajilia ili wawe watakatifu, maana yake nini? Ili Bwana maadui na mipango waliopanga isiwanase watoto wako. Maana wasema mtakapotii mtakula mema ya nchi. Ninawainua watu wako mbele za uso wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ambayo yana mauti ndani ya kanisa, magonjwa yaliyonenwa ya mauti, na wengine wanatembea na mauti kwenye ulimwengu wao wa roho. Baba, nakataa mauti ndani ya kanisa. Nakataa roho ya mauti. Awaye yote aliyenenewa mauti kwa kujua au kutokujua, magonjwa yote yanayonenewa kwamba yaje mauti, kwa mamlaka ulionipa nafunga roho ya mauti ndani ya kanisa kwa watoto wako. Hivyo nakuita kutoka sasa, nakuita Mungu Mwenyezi, fungua mbingu wahudumia watu wako. Fungua mbingu Mfalme, ulithibitishe neno lako. Asante kwa kunisikia, na nguvu zako ziachilie juu ya watu wako walionenewa miaka michache, miaka ya mateso, miaka ya kukataliwa, miaka ya utumwa, utumwa wa uchumi, utumwa wa afya, utumwa wa mateso, utumwa wa kila namna. Nakataa hizo mauti. Ng'oka roho ya mauti, ondoka kwenye anga lao, ondoka kwenye miili yao, na kila uharibifu wowote usiwepo juu ya maisha yao. Na watenga na milango ya kuzimu inayotamka mabaya juu yao, na watenga na nguvu za kichawi zinazowategeshea usiku na mchana juu ya maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, kila ulichonyang'anywa chochote, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakirudisha kwako. Ulionyang'anywa heshima yako na irudisha heshima yako. Ulionyang'anywa utu wako na urudisha utu wako. Ulionyang'anywa kibali na rudisha kibali chako. Ulionyang'anywa mji wako na urudisha mji wako. Ulionyang'anywa fedha na rudisha fedha zako. Ulionyang'anywa afya na rudisha afya yako. Na kutenga na majini, na kutenga na mauti, na kutenga na mikosi, na kutenga na balaa, na kutenga na uharibifu, Na kutenga na uchawi, na kutenga na giza, na kutenga na laana. Kila aliyenyang'anywa narudisha kwako. Walionyang'anywa utu wao, walionyang'anywa usichana wao, walionyang'anywa ndoa zao, walionyang'anywa vibali vyao, walionyang'anywa maduka yao, walionyang'anywa kazi ya mikono yao, walionyang'anywa utumishi wao, na waondolewe uwavu kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha kila ulichonyang'anywa. Walisema hutafika pale, walisema na mauti, wakasema uwe miaka yako haitakuwa miaka mitimilifu. Natamka miaka yako itakuwa miaka mitimilifu, miaka ya kuishi kama miti, miaka ya kuishi ya kutosha, miaka ya amani, miaka ya kibali, miaka na mizimu yote iliyokufunga, mizimu ya mababu zako, mizimu iliyoabudiwa kwenye vinyumba vidogo. Ninaona kinyumba kidogo cha nyasi, kinyumba kidogo cha nyasi, kinyumba kidogo cha nyasi ambao mababu walikwenda kusujudia mizimu. Ninakutenga na mizimu. Na inanenaga, unasema huyu mtoto kitovu chake kiko hapa, huyu mtoto ni wa jina letu. Hata kama wamelikataa hilo jina, wanasema jina lao. Na haribu hiyo roho. Come out. Kila walioshikwa kwa majina, majina ya kuzimu, majina ya kuzimu, majina ya maajenti, majina ya mabibi, majina ya magonjwa, majina ya laana, majina ya misiba, kwa jina la Yesu nasema fire. Chini ya sauti hii nasema moto, nasema moto mpaka kuzimu. Ya achilia majina, achilia majina. 1, 2, 3, come out. Waliokamata heshima yako, waliokamata njia zako, waliokamata nafasi yako kazini, walikamata na kung'olea maajenti, waliokamata nafasi yako, waliokamata nafasi yako, waliokamata CV zako, waliokamata masomo yako, waliokamata ndoa yako. 1, 2, 3, in the mighty name. Kila aliyenyang'anywa kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasema rudisha, rudisha, rudisha kazi zake, rudisha pesa zake, rudisha biashara yake, na rudisha hiyo biashara kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo milango iliyozuiliwa miaka mingi, walisema hutapenya kwenda nchi ya nje, na kufungulia hiyo mlango, utakwenda na kurudi, utakwenda na kufanikiwa. Nafungua hiyo passport yako, nafungua hiyo visa vyako, nafungua hicho kibali chako, nafungua kwa jina la Yesu. Kila aliyenyang'anywa. Ndio maana Biblia inasema mwivi haji isipokuwa kuiba, kuchinja na kuharibu. Alafu nasema kwenye Methali sura ya 6 mstari wa 30, anasema watu hawamwogopi mwizi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atalipa mara 7. Akiwa amepatikana atalipa mara 7. Nasema kutoka sasa, wale waliokushika kwa kujua au kutokujua, wakashika hatima yako, wakashika mali yako, wakashika jina lako, wakashika ndoa yako, wakashika watoto wako, wakashika safari zako, wakakuzuilia, wakakufungia huko walikokufungia. Nasema nakufungua, nakufungua, nakufungua in the mighty name of Jesus. Utawala wa adui uondoke ndani yako. Utawala wa majini uondoke ndani yako. Utawala wa kichawi uondoke ndani yako. Utawala wa mizimu uondoke ndani yako. Utawala wa giza uondoke ndani yako. Utawala wa magonjwa uondoke ndani yako. Utawala wa maskini uondoke ndani yako. Utawala wa kubezwa uondoke ndani yako. Utawala uliokamatwa nyota yako uondoke ndani yako. Uliokamatwa nyota yako, uliokamatwa mji wako, uliokamatwa tumbo lako, uliokamatwa kizazi chako, uliokamatwa, nasema fire. Jesus.
Natamka baraka kwako na kufungulia baraka za Ibrahim, baraka za Isaka, baraka za Yakobo, baraka za Israeli, baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Na kufungulia hizo baraka na mauti iondoke. Natamka miaka mitimilifu, miaka ya kufanikiwa, miaka ya heshima, miaka ya huduma yako, miaka ya kibali. Uishi miaka mitimilifu, miaka ya kufanikiwa, miaka ya heshima, miaka ya kibali, miaka ya kutajirishwa, utajiri wa kiroho, utajiri wa kibinadamu. Nafuta mauti kwako, nafuta maskini kwako, nafuta laana kwako. Waliochukua nyota yako nairudisha kwa jina la Yesu. Narudisha kibali chako, nasafisha jina lako kwa damu ya Yesu Kristo. Nalisafisha jina lako, nasafisha mji wako, nasafisha ofisi yako, nasafisha safari zako kwa jina la Omba, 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 mshukuru Mungu. Omba, mshukuru Mungu. Mbingu zimefunguka hapa. Wewe omba, omba. Kama ni afya, itangazie uzima wa Kristo, maana mbingu zimefunguka. Kama ni kuchanganyikiwa, ndugu zako hawatachanganyikiwa tena. Jesus. Jesus. Mifupa ya mtu huyu ikae sawa, kifua chako kiponywe, mapafu yako yawe salama kwa nguvu ya jina la Yesu. Mateso uliyokosea nyuma, neema ya Mungu iko juu yako kukurehemu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Jesus. Asante Yesu. Shukuru Mungu. Mahali popote kama unajijua na kifungo, kiambie hicho kifungo haupo pamoja na mimi tena. Chochote kilichokuwa kinakusumbua kitangazia, ambie wewe haupo pamoja na mimi tena. Bwana amenijilia juu yangu, ndani yangu. Natamka baraka, natamka uzima, natamka amani, natamka ushindi, natamka mafanikio utokapo na uingiapo, na miaka mitimilifu, miaka ya amani, miaka ya ushindi katika maisha yako, katika ujana wako, katika ndoa yako, katika masomo yako, katika safari zako, katika taaluma yako. Asante Bwana. Asante Yesu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba oh,
Na kuabudu
Ee Mungu
wangu na kuabudu Yesu,
wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
Haleluya,
na kuabudu Ee Mungu wangu na kuabudu Yesu,
oh, wastahili,
wastahili sifa za moyo wangu
Yesu, oh,
na
Baba yangu.
Uliniumba nikuabudu.
Haleluya.
Na kuabudu.
Haleluya. Ee Mungu
Mungu wangu.
Oh,
Na kuabudu.
oh.
Yesu wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu.
Hey,
Uliniumba nikuabudu.
hey,
Na kuabudu.
oh,
Ee Mungu wangu na kuabudu.
Wastahili sifa za moyo na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu. Wastahili sifa za moyo na kuabudu, uliniumba nikuabudu, Sifa za moyo na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu. Nasimama mbele zako Jehova Nisi nikikutukuza. Nasimama mbele zako Baba nikikuabudu na kwa Ee Mungu na kwa Ibana stahili Yes. Oh, halle, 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 hallelujah, Baba. Hallelujah. Oh, oh, oh. Nasimama mbele zako Bwana Yesu uliye mkuu.
Mbele zako Mesia nikikuabudu na kuabudu Mungu wangu. Wastahili, wastahili, sifa. Oh, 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 oh. Wakati umesimama hivyo, hapo abudu wimbo huu, Mungu anaambia na watenga baadhi ya watu na mikosi. Kuna watu walitupiwa mikosi kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki kazini. Chuki kazini, walipokushindwa wakatupa mikosi. Unasumbuliwa na mikosi. Mshike huyo. Mikosi. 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 Mikosi ni hali ya kutupiwa kitu kama kinyaa. Kwenye ulimwengu wa roho hupati kibali. Chochote unachofanya watu wanakupuuza. Hata kama umefanya kizuri watu wanaona hakuna kitu. Mikosi. Mikosi ya maagent. Mikosi ya maagent. Mikosi. Mikosi. Mikosi ulionenewa kwenye ndoa. Mikosi walipoondoka wakakutafsiri vibaya. Mikosi. Bwana anaambia mikosi. Kama mtu yuko karibu na wewe msaidie bila kujali wewe ni shemasi au sio shemasi, wewe ni mtakatifu. Mikosi. Huyu naye, huyu naye tutaona, huyu naye atafika wapi? Nataka niseme walionena huyu naye, wewe ndio watakuona juu, wao ndio itakuwa kituko kwao. Mikosi. Nimelisafisha jina lako kwa uongozi wa Mungu. Nimesafisha jina lako kwa uongozi wa Mungu. Nimesafisha sura yako kwa ulimwengu wa roho. Nimesafisha njia zako kwa uongozi wa Mungu aliye hai. Lazima historia yako inabadilika. Haijalishi umezingirwa na watu wangapi, haijalishi walinena mangapi, haijalishi walikuchafua kiasi gani. Nasema umesafishwa kama vile watu wanavyoona pesa. Pesa ni mapenzi ya kila mtu. Unasafishwa, utafaa kama fedha. Watakutafuta kama watu wanavyotafuta fedha, watakuulizia. Utasafishwa kutoka sasa kama fedha, kama fedha. Kwa kuwa walikunenea mikosi, wakakushusha na kazi zako, wakakushusha na familia yako, wakakushusha na kazi zako, ukaonekana kama mtu ambaye hajui. Na wakati wewe ni master planner, wewe unaelewa kila kitu. Nakwambia hivi, ninaona pesa mbele yangu. Na hiyo pesa sio tu unashika pesa. Mungu anambia unaona, kila mtu akiona pesa ya taifa lolote anaipenda. Mungu ananiambia nimewasafisha kama fedha. Ninapowasafisha watakuwa wa thamani. Nasema historia yako inabadilika, unakwenda kuwa wa thamani. Na baada ya muda ninaona watu wanasafiri kutoka ndani na nje ya nchi, na wengine wanaenda wanapata scholarship, wengine wanakuwa promotion, wanapata promotion. Ninaona unainuliwa. Na sikiliza, sikiliza, unapoinuliwa ghafla watakunyenyekea, ghafla watakuona kama si kama vile wajuzi na jana, na wewe utakuwa na shangaa, leo nimekuwa wa thamani. Mtu ambaye alikuwa kituko, mtu ambaye mlisema hafai, leo usiwajibu hivyo.
Wewe mshukuru Mungu maana umesafishwa. Walikuzuilia ukapita katikati yao. Walimzuia Yesu Kristo kwenye mauti chini, akafufuka. Unafufuliwa in the mighty name. Nasema unatolewa. Jesus. Mungu ni moto lao. Ninaona moto, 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 moto. Umepita muda mrefu kwenye mateso. Haya mateso yamepita muda mrefu. Hizo changamoto umepita muda mrefu. Mungu anaambia ilikuwa nataka kujua kwenye tanuru, hii ni dhahabu ama sio dhahabu? Hii ni dhahabu ama sio dhahabu? Hii ni dhahabu ama sio dhahabu? Mungu anaambia amekuthibitisha wewe ni dhahabu, umetoka, umesafishwa, unakwenda kung'aa. I tell you this arabasha kandarabosha rakandarabosha ranariamanda sandaribo saka. Jesus. Ranaria masaka marito shaya. Kila malango yanavunjwa vunjwa. Malango ya ulimwengu wa roho yanavunjwa vunjwa. Ulikwamishwa miaka mingi. Mungu anaambia nimekujulia mwanangu. Ndio maana nikasema na neno lako, nikasema kwa neno langu juu ya roho yako, ili ujue nimekujulia. Ulizuiliwa, lakini nimekujulia in the mighty name. Umekuwa mnyonge katikati ya watu, asema Bwana wa majeshi. Umekuwa mnyonge katikati ya watu, ukajikataa, ukaonekana haufai. Mimi nilikuwa nakutengeneza, asema Bwana wa majeshi. Na kwa sababu hiyo unakwenda kuwa chombo kifaacho, chombo cha kupuria, chombo cha kupikicha. Utaipikicha milima, utachikicha na vilima, utapita katikati yao, maana mimi ni Mungu nikutanguliaye mbele yako, asema Bwana. In the mighty name Jesus. Mimi ni Mungu nikutanguliaye mbele yako, kama nilivyonena neno langu Isaya 41, utapikicha milima, nitakufanya kuwa chombo kikali cha kupuria, sema Bwana wa majeshi. Utapikicha milima na mimi nitapita katikati yao. Waliokukataa, hii aibu itakuwa juu yao, lakini wewe usilipe kisasi, asema Bwana. Nitakuongoza na mahali ambapo utapafika watu watashangaa, asema Bwana, maana mimi ni Mungu wako, naam nikuitaye kwa jina lako. Jesus. Kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Umeteseka muda mrefu, magumu na yaondoa jioni ya leo, maana nimekujilia, sema Bwana wa majeshi. Nimekujilia, sema Bwana wa majeshi. Waliokuumiza na kizazi chako, waliokuumiza na ndoa yako, waliokuumiza na watoto wako, nitawaadhibu mbele ya macho yako, ndipo watajua mimi ni Mungu wako. Karabashaka Masaya. Jesus. Jesus. Wamekuita mwenye kutupwa, asema Bwana. Wamekuita mwenye kutupwa, wakakudharau, wakakuchafua. Nilikuwa nakutengeneza, asema Bwana. Na kwa sababu hiyo watajua wewe ni mtakatifu, watajua sasa umemaliza kipimo chako. Nitakukomboa, nitakutengeneza, nitakufanyia njia, na jicho langu litakufuatilia, na hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Jesus. Unajua operation ya Mungu inaendelea, wengine wanatapika, Mambo yaliyokuwa yamefungwa sirini. Jesus. Ni saa ya kujiliwa. Ni saa ya kujiliwa. Umefanya kazi za watu kwa uaminifu na kipato kikawa kidogo, kila kitu kikabounce, kila kitu kikaonekana kama wewe si kitu. Mungu ananiambia amegeuza upepo. Upepo kama alivyokuja kuwachukua wana wa Israeli, alikuja kuwachukua kama tai anavyobeba watoto wake. Ndivyo ambavyo njia zako zinafunguliwa, njia zako hazitazuiliwa tena. Na huyo mume wako ambaye walimkamata mizimu ya kwao kwa muda mrefu, mimi Bwana ninamfungua sasa. Mahali alipo namfungua sasa, namtenganisha na hiyo falme, namfungua mimi Mungu. Umemwombea miaka mingi ikashindikana, lakini mimi Mungu nina saa yangu. Nimekujilia kwa ajili ya mume wako, nimekujilia kwa ajili ya watoto wako, nimekujilia kwa ajili ya safari yako. Hayo aliyokuwa naona magumu yanakwenda kuwa mepesi. Mimi ni Mungu, wala hakuna wa kufanana naye, asema Bwana, ambalo ndilo jina lake. Jesus. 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 Kuna watu wanafunguliwa macho yao ya rohoni yaliyozibwa na wachawi. Walipoona unawaona mambo yao wakakufunga. Unafunguliwa macho yako ya rohoni, utakuwa unaona waziwazi. Asema Bwana, macho yako yalizuiliwa miaka mingi. Huo ndio ilikuwa njia ya mimi kutembea na wewe, ili ujue unaombaje, maana takupa vitu vya kuona. Kwa rabashaka Masaya, unafunguliwa macho yako sawa sawa na kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, pata kujua tumaini la wito wenu. Nafunguliwa macho ya rohoni, utakuwa mtu wa furaha, utakuwa mtu wa furaha, utakuwa unashangaa, utatembea ukiwa na amani nyingi, na njia zako zitafanikiwa. Wasimamizi wa kiroho waliotumwa kwako wamekuzuilia miaka mingi. Wasimamizi wa kiroho. Wana wa Israeli walipewa watu wanaitwa wanyapara. Walikuwa wanawasimamia wana wa Israeli na kuwapa vipimo vigumu. Kuna watu waliwekewa wasimamizi wa ulimwengu wa roho, majini na mapepo na uchawi, wakakusimamia kila ukifanya hivi hakuna, ukifanya hivi hakuna, ukifanya hivi hakuna, ukifanya hivi hakuna. Mungu ananiambia nimewaondoa sasa, nimewaondoa sasa, nimewaondoa sasa, maana ni saa ya kuachilia, ni saa ya kuachilia. Nimewaondoa sasa, maana ni saa ya kuachilia, asema Bwana. Jesus. Yesu. La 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 la. La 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 la. Hallelujah. Yesu.
Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu.
Imba Yesu. Oh.
Haleluya.
Imba Yesu.
Yesu, nainua macho yangu kitazama ni wewe tu.
Oh. Oh.
Haleluya.
Imba Baba, Baba wa mbinguni.
Inua macho yangu,
Oh,
tazama ni wewe tu.
imba Baba.
Baba,
Oh,
inua macho yangu,
oh,
tazama ni wewe tu.
imba Roho Takatifu.
Inua macho yangu,
Oh, oh. Imba Yesu, Yesu Kristo. Oh, oh. Imba Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Imba Yesu, Yesu Kristo. Oh. Imba Baba, Baba wa mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. Imba kwa sauti Baba, Baba yetu. Hallelujah. Hallelujah. Imba Baba, Baba. Hallelujah. Hallelujah. Kanisa imba Baba wa mbinguni. Hallelujah. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi, wana wa Mungu.